Habari ya kila kitu?
Nashukuru Mungu amekuwa mwema kwangu, kila jambo liko sawa, na zaidi ya yote ni kufurahia kwamba tuna uzima.
Ndio. Alright.
Naam.
Karibu katika studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Asante bwana, nafurahi kuwa hapa.
Na straight away tunaianza pale katika safari yenu ya Homa Bay.
Naam.
Nilikuwa na upande wa Homa Bay pale vile, ambao kwa hivi sasa gumzo ambalo linazungumziwa Kenya nzima ni kuhusiana na tukio lile ambalo lilitokea upande wa Homa Bay pale, mheshimiwa.
Naam. Naam.
Ulikuwa wewe na wenzako pale vile. Maybe kwa sababu wewe ulikuwa pale, can you tell Kenyans what exactly happened?
Mwashumbe, yale tuliyoyaona pale Homa Bay ni mambo ya kusikitisha sana.
Alright.
Tulifika Homa Bay saa 2:30, karibu saa 3 on Sunday.
Sunday. Alright.
Kuingia pale Homa Bay tulishuka mahali kwa Ruma National Park. Kutoka pale kuelekea sasa nyumbani kwa mwenye mbunge Caroli Omondi. Yaani tuseme saa 3:15 hivi tulikutana na tayari njia zimefungwa.
Okay.
Na tukakutana na vijana, kuna market tulipita asubuhi saa 3 na tayari vijana wako barabarani wengi tu, wamefunga barabara, mawe nini. Kufika hapo wakaanza kutuchapa mawe.
Okay.
Hasa hata tujaanza kazi, yani ndio tunaenda kwa mwenzetu ndio tujipange tuanze kazi.
Eneo bunge sasa lake Mheshimiwa Omondi.
Lake. Mheshimiwa Omondi.
Ndio.
Caroli. Vizuri, tukapambana nao kidogo tukapita. Tukaenda mpaka nyumbani kwake tukatulia pale kidogo tukijaribu kujipanga sasa.
Ndio.
Lakini tulipokuwa pale tayari tulikuwa tumepata intelligence kwamba njia zote kuu ambazo tulikuwa tupitie zimefungwa.
Okay.
Lakini tulikuwa tunasema basi pengine ni mawe tu kidogo, utaenda utapita utoe usonge. Kwa nilipotoka pale kwa Mheshimiwa Caroli sasa kuelekea mikutano yetu ya kwanza Sindo na Nyadhiwa, niliona maajabu.
Okay.
Yaani barabara zote kuu zimefungwa, sasa itabidi tutafute vichochoro. Lakini tukang'ang'ana hivyo tukafika mkutano wa kwanza, tukapiga mkutano mkubwa. Kile kilichonifurahisha mkutano wa kwanza na wa pili, kando na sasa kufungwa fungwa kwa barabara, wananchi walijitokeza kwa wingi. Tukapiga mikutano wetu miwili ya kwanza kwa kishindo sana. Na nikwambia Mwashumbe, nilishangaa hata mimi nikienda pale nilikuwa najua ile ni ngome ya tutam. Lakini barabara kila mahali tunapopita wananchi wenyewe wanatoka barabarani na wanatoa saluti ya one time.
Okay.
Na wanaimba wanafurahi. Tukapiga mikutano mikubwa, wananchi wakatupokea vizuri. Lakini sasa tukiwaeleza ama tukiwauliza mbona mnatumiwa vibaya? Mbona vijana wenu wanapangwa kwa barabara warushe mawe? Wenyewe wanasema ni mambo ya watu fulani ambao wamepanga mambo yale. Lakini wananchi wengi nilikuwa nataja sana sana vijana pale wanakwambia hapa tuna aliyepanga mambo haya ni gavana, aliyepanga mambo haya ni mheshimiwa yule mbunge wa pale Homa Bay Town.
Watu fulani kwa walikuwa wataji, mheshimiwa, ni kina nani? Alright. Alright.
Lakini huku kwa Caroli kidogo kulikuwa na manake ni eneo bunge lake, ndio kulikuwa amepangwa vurugu, lakini haikuwa vibaya sana. Mheshimiwa, tulipotoka mkutano wetu wa pili sasa tunaelekea Homa Bay. Hapo ndo tulikutana na vihoja na vitimbi na mambo ya ajabu.
Okay.
Mimi sijaona vijana wengi barabarani wamebeba zile inaitwa mipini, mawe. Sijaona mawe makubwa barabarani kama nilivyoona Homa Bay.
Okay.
Jambo la kushangaza, tukiuliza wale intelligence wetu wanatuambia haya mawe yameletwa na malori usiku. Yaani ni mawe ambayo haiwezi bebwa na mtu kwa mkono.
Wacha bwana mheshimiwa.
Ni boulders, yani ni mawe makubwa ambayo yani huwezi lisongeza hata kwa mkono. Utasikia yameangushwa na malori usiku, yameenda Kibogwe, mawe unasikia kilomita nzima imewekwa na mawe.
Okay.
Kwingine tunapata wamefunga, wamechomelea mpaka chuma kwa barabara. Lakini hivyo tukifika pale tukapambana na vijana, tunapo tuko kama kilomita 4 kuingia Homa Bay. Tukaanza kupambana na vijana pale.
Ndio.
Tukapambana na vijana wetu sasa, wale ma security wetu wanajitolea, wanakimbia pale, wanajaribu kuhepa yale mawe, wanajaribu kupiga wale bodyguards wanapiga bunduki juu ili kutawaza wale vijana. Vijana nao wanasijua walivuta bangi aina gani. Yaani hawaogopi mpaka bunduki.
Okay.
Hawaogopi mlio wa risasi. Lakini hivyo tukapambana na wale wa kwanza tukavuka. Lakini kuvuka, ndugu yangu, magari sasa yamebomolewa vioo kila, yani magari yako chini, wale vijana wako na mapanga. Tulipovuka ile wale vijana wa kwanza, vijana kama 1000. Kuingia, kumbe wametupanga, tukipita hawa kuna wengine wako mbele. Sasa wale wa nyuma wakaanza kutufuata, tukafungiwa katikati. Hapo sasa ndio hatari ilitokea.
Mko in between.
In between pale mbele kilomita kama moja hivi kuingia, moja mbili kuingia Homa Bay Town, na wengine wako nyuma yetu.
Ndio. Okay.
Tulipigwa Mwashumbe.
Tulipigwa mawe, tulipigwa hizo mipini, kulipigwa risasi, yani wale mabodyguard wanapiga risasi zinaisha. Maanake wanajaribu kusikia, hata nashukuru security wetu, maanake watu walikuwa hawapigi kulenga wale vijana, wanapiga juu ili kuwa, lakini vijana waogope hata mlio wa risasi.
Ndio.
Tulipigwa, magari yalivunjwa. Kwanza kuna security wetu wengine walikuwa wametoka. Kuna msichana anaitwa Abizuena, na mimi namuona sasa social media, gari lake ndio lilianza kuchomwa. Wanachoma magari, wanavunja magari, wanafanya vitu vya ajabu, wanakatakata watu na mapanga. Watu waliumia, Mwashumbe.
Hiyo yote ilikuwa nini? Kwa nini?
Watu waliumia, Mwashumbe. It was bad. Mimi niliona kifo na macho. Yaani sisi wenyewe viongozi inabidi yani unataka kutoka usaidie watu ambao wanakatwa katwa, lakini unaangalia unashindwa utafanya nini. Vijana mamia wanawafuata. Mwashumbe, sasa basi tukang'ang'ana. Na hakuna njia za kutorokea. Njia ni moja tu ya kuingia Homa Bay Town.
Ndio.
Mwashumbe, tukapambana na vijana. Polisi walikuwa. Polisi wengine wanaangalia tu hivi. Wengine wanarusha tear gas ndio, lakini wale vijana sio hata sio wako vipi. Tear gas hata haiwashtui.
Mimi nauliza Mimi nauliza je, mheshimiwa, pole kwa ile lote.
But it was bad. It was bad.
Hamkuwa na security ya polisi? Maybe mlifahamisha kwamba security apparatus ya Homa Bay kwamba mtakuwepo pale vile, na kuna uhakikisho wote ambao waliwapatia kwamba by the way, kama mnakuja Homa Bay kama Linda Mwananchi tutawapatia security. Kulikuwa na any plan like that?
Mwashumbe, tuli inform all the security teams in Homa Bay. Unakumbuka mpaka PS Raymond Omolo alifanya press conference akasema Linda Mwananchi watapewa usalama wa kutosha.
Ndio. I remember.
Na akasema yani kila kitu itakuwa sawa, police and instructions waweke usalama wa kutosha.
Alright.
Yani tulienda pale tukijua unajua maneno ya PS ni maneno mazito. Tukajua kwamba PS mwenyewe ashasema anatoka kule, by the way. PS ni pale.
Ndio.
Tukajua kama PS anatoka pale na ametuhakikishia usalama. Tumehusisha ma OCS wote wamepata barua. OCPDs wamepata barua, county commander amepata barua, county commissioner, kila mtu alikuwa na information kwamba Linda Mwananchi wako hapa.
Wanakuja.
Na wakatuambia kwamba PS mwenyewe akasema tutapewa usalama wa kutosha. Hatungekuwa na uoga.
Okay.
Lakini kumbe huku yasema mambo haya, kumbe kwingine kuna pango mengine. So jambo linalotushangaza, itakuwaje PS aseme tutapewa usalama, tutapewa askari wa kutosha, alafu bado tupigwe kiasi kile tulipigwa?
Kwa hivyo mkupatia usalama mheshimiwa.
Hakuwa na usalama. Wacha niseme kweli, hakuwa na usalama kule Sindo na Nyadhiwa na kwingine ndio kidogo unapata maafisa wa polisi wengi tu na wanaangalia vizuri, wametulia, lakini kidogo wale tunasema walitembea na sisi. Lakini huku Homa Bay huku hakukuwa na usalama wa kutosha. Polisi wanajaribu, wanaangalia tu, maanake sasa sijui kama walikuwa na instructions wasisaidie. Lakini kila mimi niliona ni kwamba pengine walikuwa wanaangalia tu, wanasema hawa vijana tutafanya nini, pengine ni wengi. Yani hatukuelewa. Kwa ufupi, hakukuwa na polisi wa kutosha, hakukuwa na usalama wa polisi wa kutosha pale Homa Bay.
Kwa hivi sasa tunazungumza magari mangapi yaliharibiwa Homa Bay mheshimiwa?
Magari kama 7 yalichomwa.
Right.
Lakini ya kuharibiwa ni zaidi ya 200. Hakuna lile gari ambalo mimi nilikuwa ndani na wenzangu lilivunjwa madirisha yote, vioo vyote. Magari yaligongana sababu ya ile mshike mshike, lakini magari zaidi ya 200 yalivunjwa vioo.
Okay.
Magari kama tuseme magari mengi ambayo wengine wameshaanza kupeleka garage hata vioo. Utapata yani yale magari yaliyovunjwa atagharimu zaidi ya 400,000 kutengeneza.
Okay.
Maana it was bad. Mwashumbe, vile tulivyotoka Homa Bay, lakini cha msingi ama cha mno tulifika Homa Bay Town. Maanake unajua ilikuwa kwamba tusifike Homa Bay Town. Na wananchi tulipofika Homa Bay Town usiku, maanake baada ya hiyo mshike mshike tulifika pale kama saa 1 usiku. Bado wananchi waliposikia tumefika walijitokeza kwa wingi.
Okay.
Wanafurahi na wanapiga saluti ya one time. Lakini bado tulipofika sasa, walipoona wakatufuata sasa wale magenge yote sasa wakatuvamia town sasa. Mheshimiwa ndugu yangu Mwashumbe, niliona kumbe viongozi tulibidi wengine tuingie msituni.
Okay.
Msituni. Unajificha kukimbia msituni, mheshimiwa ndugu yangu Mwashumbe. Gari unaingia kwa kichochoro na gari hujui kama ni barabara ni shamba, unaingiza gari hivyo hivyo. Lakini mheshimiwa Mwashumbe tunacheka. Lakini kuna hatari ndani ya Kenya yetu. Kama haya ndio mambo tutaona mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, kuna shida.
Ni kwa nini mlikuwa hamfai kuingia Homa Bay Town? What was the main reason? Kwa nini specific Homa Bay? It was that hard for Linda Mwananchi kuingia pale?
Unajua tunasikia na tunajua Homa Bay ilikuwa ni ngome ya baba.
Ndio.
Kama kuna mahali baba alikuwa na Homa Bay, alikuwa na ngome ni Homa Bay. Sasa kuna tetesi kwamba Homa Bay, wananchi wa Homa Bay walikuwa hawakuhitajika kusikia sauti mbadala. Wao walikuwa watakana waimbiwe injili moja tu ya tutam. Yaani hiyo ndio kulikuwa kutakana kufungwe ili wananchi wasisikie injili tofauti, wasipate good news. Sasa tulipokuwa tumepeleka good news pale, ikawa sasa kwamba tunaenda kuwa, yani washaambiwa kwamba Kenya nzima ni hakuna good news, ni tutam. Sasa ndio ilikuwa umefungwa vile. Lakini la pili, kuna watu pengine sisi tunavyojua wameuzia Mheshimiwa Rais narrative kwamba hapa tuna kura 100% kwa 100. Sasa ilikuwa isionekane kwa vyombo vya habari, isijulikane kwamba kule bado kuna watu ambao wana azma ya kusupport alternative government.
Okay.
Sasa ilikuwa tuzuie kabisa. Alafu unavyojua Linda Mwananchi ni faction iliyotoka ODM. Na viongozi wale, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa James Orengo ni watu wa pale, ama ni watu wa kutoka Nyanza. Mheshimiwa Sifuna amekuwa SG wa baba miaka 9. Kwa hivyo wale watatu ni wazito wa ODM ilivyokuwa na baba.
Okay.
Uwepo wao pale unamshawasha, unafurahisha watu. Watu wanaona hawa ndio watu baba aliwaachia ile spirit yake. Na nikwambie cha kweli kweli, watu wa Homa Bay walifurahi. Walifurahi sana kuona Babu, walifurahi sana kuona Orengo na Sifuna. Na wenyewe wanatuhakikishia kwamba hata kando na zile propaganda inayosema kwamba pale ni ngome ya watu fulani, mheshimiwa, wale walituhakikishia ngome, hakuna ngome ya mtu pale.
Okay.
Pale ni kama sehemu zote za Kenya ambazo zinajua zinataka mageuzi mwaka ujao.
Okay, majina yametajwa kuhusiana na ile purukushani ambayo nimetolewa pale vile. Hata kwa hivi sasa NCIC imemwambia kwamba Mheshimiwa Peter Kaluma afike mbele na kuelezea matamshi ambayo aliyatoa kabla nyinyi muingie upande wa Homa Bay pale vile. Je, tutakuwa tukiona Linda Mwananchi mkienda kotini kushtaki?
Mheshimiwa Kaluma ni rafiki yangu. Hata mimi nashangaa sana kama yani yeye anaweza panga mambo kama haya. Ndio maana yake anasema wacha NCIC ifanye kazi yake, tujue undani wa mambo haya. Na wale ambao watapatikana na hatia wapelekwe ndani, tuone sheria ikichukua mkono wake wa sheria. Lakini la pili, sisi kama Linda Mwananchi jana tulitoa statement na tukasema kwamba tukakashifu mambo yao yote, na magazeti wanafanya kazi nzuri na vyombo vya habari vinazidi kukashifu mambo. By the way, ni vizuri niseme Fourth Estate waliumizwa sana. In fact, Wakenya wengi hawajaona nini kilitendeka pale. Maanake kile kilipofanyika walianza wakavamia kwanza wanahabari ili wasipeperushe vile kunavyoendelea pale. So Wakenya wameona maybe 20% of what happened. But the real things were not even recorded. Maanake walivamia journalists na wakapigwa pigwa na wakaumia. Na tayari unajua, na nitume pole kwa wale watu ambao walipoteza watu wao. By jana kulikuwa na watu wawili wamepoteza maisha yao, which is very sad, which is very sad. Lakini sisi kama Linda Mwananchi tunafanya vikao, jana tumetoa statement, lakini tunafikiria pia kwenda kotini.
Okay.
Lakini tunasema kwamba kabla hata sisi tuende kotini, wacha NCIC ishike watu, wacha DCI washike watu, wacha tuone watu wamewekwa ndani, na si vijana tu. Unajua pale hii serikali yetu inashika vijana pale, inawasumbua sumbua, inapeleka kotini. Tunataka financials, maana yake pesa. Wale vijana walituambia walipewa pesa nyingi sana. Pesa iliyotembea Homa Bay that night ni zaidi ya shilingi milioni 300.
Okay.
Yes.
300 million.
300 million kwa usiku mmoja kupanga kuzuia Linda Mwananchi wasikanyage Homa Bay.
Maana katika magazeti this beautiful morning ukiangalia pale inasemekana kwamba vijana walipwa hata more than kuna walipo 4000 and above.
Nakwambia watu walipwa pesa nyingi. Lakini imagine when is that what we are saying, vijana wakishikwa, wale waliopeana pesa, wale walioita mikutano kumobilize hawa vijana, tuone kama kweli serikali iko serious na usalama wa Kenya. Tuone watu wakubwa wamewekwa ndani.
Okay, tukitoka Homa Bay, Linda Mwananchi inasemekana kwamba mfadhili wenu mkuu ni Mheshimiwa retired President Uhuru Muigai Kenyatta. Je, yeye ndio mfadhili mkuu mheshimiwa?
Mimi sijaona shilingi ya Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Tangu tuanze vuguvugu la Linda Mwananchi, sijaona shilingi ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pili, until wiki 3 zilizopita tulipokuwa Bungoma na Trans Nzoia, ambapo wananchi walianza kutuchangia na kutupatia pesa. Mpaka hiyo wakati tumekuwa tukitumia pesa zetu za mfukoni.
Ndio.
Mheshimiwa, you'll be surprised that we fund our own rallies. Tunatoa pesa zetu za mfuko kila mkutano tukifanya. Tunaketi kwanza siku 3-4 kabla ya mkutano, tunaweka pesa zetu pamoja na tunaenda kukutana na wananchi.
Cha mno ama cha msingi niseme, unajua watu wamepewa kasumba na hii serikali kwamba kufanya mkutano wa kisiasa unagharimu pesa nyingi.
Lakini it's expensive, mheshimiwa bana.
Ni gani ndio ukiwa peke yako.
Yes. Like how much do you use to do one rally? Kama Homa Bay peke yake imetumia pesa ngapi, mheshimiwa?
Tuseme kabla nini Homa Bay, niseme zile za mbeleni. Zile za mbeleni zilikuwa zinatumia average 2 million to 4 million kwa mkutano mmoja.
Ndio.
Na tuko viongozi pale kama 20 katika Linda Mwananchi. Na tuko na viongozi ambao wako na nguvu tofauti tofauti. Sasa kila kiongozi pale akitoa hata 200,000, tuko na milioni 4. Kila kiongozi akitoa 100,000 moja, tuko na milioni 2.
Okay.
Na tukiweka uzito wa kina Mheshimiwa Orengo, ana uzito kutushinda. Tukiweka uzito wa kina Mheshimiwa Caroli Omondi, tunafika hizo pesa ambazo tunahitaji.
Okay.
Maanake sisi hatulipi wale wanaokuja kwa mikutano. Kile tunachokifanya ni ku make sure kwamba tumetengeneza stage vizuri, tumeweka magari mafuta, yani pesa ile mobilization yetu tunayofanya ni ile tu kwamba tunaenda tunaweka kwa social media, hatutumii pesa ya kulipa watu.
Okay.
Hatubebi mtu yoyote na basi. Wewe ulifuatilia mkutano za Taita Taveta. Hakuna basi ya shule uliona mahali. Maanake hatubebi watu sisi. Watu wanakuja wenyewe. Gharama kubwa ya mikutano huwa ni kusafirisha watu.
Ndio.
Gharama ya pili huwa ni kulipa watu. Gharama ya tatu huwa sasa ni ma public address na nini na nini. Sisi vitu vingi tunavyovifanya vinaingia katika bajeti yetu ambayo tuko nayo. Na ukose kulipa watu, mheshimiwa, ndugu yangu Mwashumbe, ukose kusafirisha watu, si gharama kubwa. Kwa mimi sijaona pesa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo hayuko pale.
Lakini nimuombe kama iko ailete, maanake hatujaiona.
Maana rais mwenyewe umesikia
Na akileta maanake sasa pia na uhuru wa kupeana pesa yake mahali anataka. Mheshimiwa, hii pesa yako unayopata hapa Radio 47, kuna mtu anakuuliza unaitumia namna gani?
Hakuna mtu
Hakuna mtu ana ruhusa kukuuliza unaitumia namna gani.
Kwa hivyo sasa Mheshimiwa retired President Uhuru Muigai Kenyatta akisema kwamba anawapatia pesa fulani kuwafadhili nyinyi Linda Mwananchi, mtapokea?
Ai, kwanza tunafurahi sana. Afungue pochi. Na kama ananisikiza au dada ananisikiza, afungue pochi. Maanake Kenya tumeenda tayari kama baijana tulikuwa tumeenda counties 18. Lakini bado tuna counties 29 kwenda.
Okay.
Kwa hiyo bado tuna msafara wa kuzunguka. Na sisi ingewezekana tungekuwa na hela wa Mwashumbe, tulikuwa tunatembea kila siku.
Okay.
Lakini kwa sababu ya upungufu wa hela, ndio maana hatuwezi tembea kila siku. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama anaamua kufungua pochi, afungue pochi.
Right. 0793047047.
Lakini sema tena Mwashumbe, sasa hii kinachotufurahisha, tulipoenda Trans Nzoia, tulipoenda Bungoma, sasa Homa Bay, Wakenya wanatupatia pesa kwa pay bill yetu. Mheshimiwa Mwashumbe, ndugu yangu nakuita mheshimiwa mara nyingi Mwashumbe.
Mwenyezi Mungu anajua mimi ni mheshimiwa.
Pengine Mungu anakupanga. Exactly. Sasa mwananchi wenyewe anaweka zile 10 bob kwa ile pay bill. Tuko na pesa ndugu yangu.
Pesa ngapi sasa mko nayo katika pay bill?
Sijaangalia manake, lakini by the time tulikuwa tunaenda Homa Bay, tulikuwa na zaidi ya milioni 10.
Alright.
Ndio.
Maybe kando na wanasiasa kuna mtu mwingine ambaye anawafadhili apart from Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta? Do you get maybe ufadhili from business fraternity?
Hatujapata pesa kwa Uhuru Kenyatta.
No, ndo nasema kando na hiyo story ambayo inasemekana.
Story, yes, very good.
Hiyo story ambayo inasemekana.
Yes.
Je, kuna ufadhili ambao mnapata Linda Mwananchi maybe kutoka kwa wanabiashara na watu wengine hapa nchini Kenya?
Niseme, wacha tuseme nikupatie mfano. Tulipokuwa tumefanya Mombasa, hata Taita Taveta, kuna marafiki zangu walinipa pesa.
Ndio.
Marafiki walinipa pesa.
Alright.
Friends, yani ni watu ambao hawana majina tajika. Si watu ambao nikitaja jina hata wewe mwenyewe ni rafiki yangu, ni mtu wa nyumbani. Lakini hata nikitaja jina hutawajua. Lakini kuna marafiki wachache ambao wanasema, mheshimiwa, tunaona unakuja Taita Taveta. Sisi bwana, chukua 20,000 hapa, chukua 10,000 hapa, chukua 50,000. Hao wako. Na kwa hivyo kila mahali tunapoenda, yule mbunge wa eneo lile anapata marafiki wake wanaweza msaidia.
Alright. Wanaweza msaidia.
So kusaidiwa na marafiki hiyo iko.
Wanabiashara maybe katika eneo lile ambalo unatoka, mheshimiwa.
Marafiki wanachangana, wanafanya biashara, kuna watu individuals. Yani unajua sasa huwezi uliza mtu pia pesa yako unatoa wapi.
Okay.
Mtu akwambia na 10,000 bwana, chukua M-Pesa 10,000 hiyo, weka gari mafuta.
Ndio.
Au, na ni mtu rafiki, utapokea.
Okay. 41 minutes imekatika tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha nimhusishe pia msikilizaji, anaweza kuwa pia kuna maswali mawili matatu ambayo angelipenda kuuliza kupitia katika 0793047047 ama 0783047047 pale vile. Hello, good morning Radio 47.
Le Captain,
Vipi habari asubuhi?
vipi?
Fiti sana, naongea na nani?
Naongea na Manu Original kutoka hapa Jordan, Bungoma County.
Swali lako ni gani? Swali lako ni gani baba?
Mhesh,
Naam, naam.
inakuwaje?
Niko poa.
Mnafanya kazi poa?
Asante.
Continue fixing the nation.
Thank you.
Alafu nikwambia aje, unajua huyu Mwashumbe karibu akuwa mpinzani wako. Sijui ni mconvince alafu aka step down ama ni aje?
Mwashumbe anajipanga, yuko sawa.
Sawa.
Asante sana. Hello, good morning.
Hello.
Good morning Mwashumbe.
Habari asubuhi.
Mzuri sana Mwashumbe Emmanuel.
Naongea na nani ndugu yangu?
Unaongea na Joseph Kimnyango kutoka maeneo ya Milimani Kitale.
Milimani Kitale, swali lako ni gani mzee Josefu?
Mimi nataka tu nipongeze wanalinda wananchi kwa sababu ile mambo ilifanyika jana tuliona kama ni mbaya sana, ile ya vijana kutokea na marungu na mapanga au magusi ambayo wanapewa pesa kidogo na alafu wanaharibu mkutano.
Asante sana. Hello, good morning Radio 47. Hello.
Halo Mwashumbe.
Vipi habari asubuhi?
Nzuri sana. Ni Geoffrey Asuza Mudaki ndani ya Leadership Kakamega.
Asante, swali lako ni gani Mr. Geoffrey?
Mimi nashukuru mheshimiwa kulingana vile anaeleza na 2027 tuko pamoja. Wenye wanasema ati hiyo ni moto wa karatasi watashangaa. Sisi tuko nyuma yao.
Asante. Asante.
Asante sana. Good morning Radio 47. Hello.
Hello.
Habari asubuhi.
Mzuri sana.
Tunaongea na nani?
Naongea na Eric kutoka Siongiroi.
Eric kutoka wapi?
Kutoka Siongiroi, Bomet County.
Kutoka Bomet County. Yako ni gani?
Yangu ni naona vijana wengi saa hii wanatumia nguvu saa kulinganisha na serikali. Naona sio mzuri. Namsalamia huyo jamaa, sawa?
Asante sana. Ama vipi, anaitwa Mheshimiwa Danson Mwashako Mwakubona, mbunge kutoka upande wa Wundanyi. Hello, good morning.
Hello.
Habari asubuhi.
Salama sana, unaongea na Brian kutoka Kakamega.
Brown kutoka Kakamega, unasema namna gani ndugu yangu?
Kwanza ni shabiki mgeni.
Karibu sana shabiki mgeni.
Mimi jambo langu nitasema ya kwamba kwanza nampongeza Edwin Sifuna kwa ujasiri wake. Na ningependa kuuliza mheshimiwa ambaye yuko kwa studio.
Naam.
Sasa mpango ya ndugu yetu Sifuna iko namna gani? Ataenda mpaka kwa debe ama ni siasa tu mnampanga namna gani?
Asante sana. Ni swali ambalo naulizwa mheshimiwa. Ni paka kwa debe Sifuna manake mnamsukuma sana ama tu mnampanga mpanga alafu mjipange pange?
Mheshimiwa Mwashumbe, nikwambie Captain, Sifuna nyota yake inang'aa sana. Na mambo mengi yanapangwa na Mungu.
Ndio.
Na tuna muda kutoka sasa mpaka mwaka ujao. Kile ninachokijua, alternative government ambayo ni serikali ambayo sasa inaitwa upinzani. Mheshimiwa Sifuna mwenyewe amesema kwamba ataketi meza na wenzake. Na sisi kama Linda Mwananchi tunajua kwamba Sifuna atakuwa mahali.
Okay.
Kile tuwezi sema kwa sasa, maanake mazungumzo bado hayajaanza. Mazungumzo yakianza, tuna imani kwamba Sifuna atapangwa mahali pasawa.
Okay.
So tuna imani. Sitaki kuongea sana kwa sababu mimi, unajua mimi ni mwanachama wa Wiper Patriotic Front.
Alright. Ndio.
Na chama changu pia niko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa ni tunatamani awe rais wa Kenya. Lakini pia niko na Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye ni kinara katika Linda Mwananchi. So mimi ombi langu ni kwamba hawa waketi meza moja.
Alright.
Wazungumze. Wamlete Riggy G pale kwa meza. Walete wale viongozi, walete Matiang'i kwa meza. Wapangane. Sisi wakitupa lineup, mimi ni nani nikatae lineup ya viongozi?
Okay.
Manake mtu mmoja haezi unajua Mheshimiwa Sifuna alisema tunaweza mshinda Kasongo, lakini wakishikana tutamshinda asubuhi, hakutakuwa na maswali, hakutakuwa hata weza hata kwenda kotini.
Okay.
Kwa hivyo wote hawa waketi meza moja, watupe lineup na tusonge kama Wakenya.
Unajua wewe uko katika Wiper na umechaguliwa mara mbili na chama cha Wiper katika kiti chako cha ubunge pale upande wa Wundanyi.
Naam.
Lakini vile vile pia upande wa Linda Mwananchi pia kuko na mipango pia ya kusajili kiwe chama. Sasa sijui wakati ikipatikana hii nafasi wasajili kwamba wakuwe na chama chao. Je, utavuka katika upande wa Linda Mwananchi kichama ama bado utasalia kuwa katika Wiper?
Swali nzuri na limeulizwa kila mahali naenda naulizwa hilo swali. Mimi ni mwanachama wa Wiper.
Ndio.
Mimi ni katibu mdogo wa Wiper. Mimi nitasimama kiti cha ugavana Taita Taveta na tikiti ya Wiper. Mimi sitoki Wiper.
Okay.
Kile ninachofanya wakati Linda Mwananchi ikikuwa chama, nitakubaliana na ndugu zangu waendelee na chama chao. Wale ambao wanatafuta chama katika Linda Mwananchi ni wale ambao hawana chama. Wale waliotolewa kinguvu ODM. Ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Babu, ndugu yangu Orengo hawana chama. Wale ndio ambao chama kikitengenezwa wataingia chama hicho kipya. Lakini sisi ambao tuko Linda Mwananchi na tuko na chama, mimi na mwenzangu Kimilu, mwenzangu Makau, wale viongozi wa kutoka Kisii, wale pia wako na chama, wao Wako Jubilee. Kwa hivyo wale sisi Wiper na Jubilee tutabaki nyumba zetu. Lakini wale hawana chama wataingia chama mpya. Lakini cha mno ama cha msingi sote tutafanya kazi pamoja.
Unajua, katika mazungumzo Mheshimiwa Danson Mwashako ni kwamba mnaweza kubaliana ama msikubaliane. Ni ombi lako kwamba maybe chama chako cha Wiper kikubaliane na hivi vyama vinginevyo kama Linda Mwananchi na vinginevyo.
Naam.
Je, na kuona uko katika Linda Mwananchi unasukuma gurudumu, wakati mazungumzo yatafanyika na watu wasikubaliane, Wiper iamue iende kivyake, Linda Mwananchi pia iende kivyake, kutakuwa ni namna gani?
Hatuombi hivyo.
Ndio, kukiwa hivyo kwa mfano.
Na hatuombi hivyo kwa sababu tumekuwa na mazungumzo mengi sana ndani ya Linda Mwananchi. Na msimamo wetu ni kwamba hatutafanya kazi peke yetu.
Okay.
Yaani tayari tuko na hayo makubaliano kama principles wa Linda Mwananchi, hatufanyi kazi peke yetu. Lazima tushirikiane na vyama vingine.
Ndio.
So ombi letu ni kwamba watakubaliana. Endapo hawatakubaliana, ndugu yangu nitakwambia ukweli, bado nitasimama na chama cha Wiper.
Bado utasimama katika chama cha Wiper.
Nitasimama na Wiper.
Linda Mwananchi, juzi ukiwa upande wa Taita Taveta pale vile, mlizuru Voi, mkaenda Mwatate na mkaenda Wundanyi. Watu wa Taveta wanauliza kwamba mbona mkufika Taveta?
Ni sababu ya muda, tulikuwa na siku moja. Umerealize hata tulipoenda Homa Bay hatukwenda constituency zote.
Ndio.
Tulipoenda Bungoma, kwanza Bungoma tulienda tu constituency mbili. Tulipoenda Trans Nzoia hatukwenda constituency zote. Ni ngumu kwa siku moja kutembea kila sehemu katika county.
Ndio.
Hata Taita Taveta tulijaribu sana. Maanake tulijaribu hata Mwatate ilikuwa isiwe kwa program. Nikafanya mpango ili washukie na ndege Mwatate. Maana kama wangeshukia Voi hatungefanya Mwatate.
Okay.
Na kama wangeshukia Wundanyi pia hatungefanya Mwatate. Lakini nikajaribu kusqueeze Mwatate kwa sababu iko kwa njia. So Taveta nataka kuhakikishia kwamba tutarudi kufanya mkutano wa Linda Mwananchi na Alternative Government, tutarudi Taveta.
Okay.
Tutakuja wakati mwafaka ili tukizunguka zunguka tutarudi Taveta. Manake Taveta wanatungoja sana. Wanatamani kuona kina Sifuna na kina Babu kule. Na kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, hatukuwaacha nje kwa sababu ya kupenda, kwa sababu tulikuwa na only 6 hours za kufanya mikutano zote.
Manake ni swali ambalo limeulizwa sana, kwani ni vipi hamkuwa upande wa Taveta? Lakini asante sana kwa kuclarify hiyo kwamba mtakuwa mkifika pale vile. Mheshimiwa, jana nimekuona pale vile katika hafla ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu. Na Ndindi Nyoro bila shaka, kabla tuelezee mpango yake na tuelezee kwamba amehama kule ambapo alikuwa, alituelezea baadhi ya vile vitu ambavyo amefanya katika eneo bunge lake, na akasema shule zake zote zimetengenezwa vizuri, ameweka tiles na kadhalika, barabara zake nyingi ni za kabro. Akasema kwamba ICT yake imesimama katika eneo bunge lake la Kiharu, na akasema atapaka wanafunzi wake wote wanakula, wanapata meals katika shule including even chapati. Maybe kwa hivi sasa kwa takriban miaka 9, Mheshimiwa Mwashako, unaweza kusema maybe state ya shule zetu katika eneo bunge la Wundanyi ziko katika hali gani?
Swali nzuri kweli. Jana Mheshimiwa Ndindi alieleza kwa ufasaha sana yale mambo amefanya kule kwake. Na niseme ni hongera kwake, na kazi iliyofanywa pale ni kazi nzuri, na wale ambao wanajua mimi ni rafiki wa karibu wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na nimekuwa tukiwasiliana ama tuki exchange notes ya mambo mengi, na utajua kwamba Mwashumbe unatoka kule Wundanyi.
Ndio.
Nilipokuwa naanza ama nilipochaguliwa mbunge miaka 9 iliyopita, hali ya shule zetu zilikuwa mbaya sana. Na naweza kwamba kufikia sasa tumefanya kazi ambayo inaonekana. Shule zetu leo hii baadhi nimebaki na shule kama 9 hivi ambazo tu bado sijazifanyia jambo. Lakini tumeweza kuboresha miundo misingi ya shule zetu zote. Kama ni hizo tiles usema kila shule tunayojenga tunaweka tiles. Kila shule tunayojenga tunaweka mpaka ceiling. Tunaweka mpaka ceiling. Tunaweka stima, tunaweka kila kitu ambacho modern. Tunaweka zile kizungu anaita whiteboard. Unajua sisi tulisoma na blackboard.
Ndio.
Sasa siku hizi kuna whiteboard. Hujaingia darasa karibuni pengine kule ya primary school. Tunaweka mpaka zile whiteboards. Ili yani tumeboresha miundo misingi ya shule zetu sana. Na ukiangalia ndio sababu nilipata muhula wa pili kutoka kwa watu wa Wundanyi. Walipoona ile kazi nimepiga kwa ndani ya miaka 5 ya kwanza. Maana yake tuliendeleza na mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna kazi za shule zinazoendelea.
Okay.
Kitambo tufike mwaka ujao nitakuwa nimesonga sana na masuala ya shule zangu.
Okay.
Na si shule peke yake, na unakumbuka pale kwetu shule zetu zimebaki nyuma sana kwa sababu.
Kumekuwa na, niseme kumekuwa na mipango ya mbeleni ya serikali ama katika pesa ya CDF, mara nyingi ilikuwa haifadhili sana mashule zetu. Na ndio nikaona na ujenzi wa shule kule Taita Taveta, by the way I'll tell you, ni tofauti sana na ujenzi wa shule katika mahali kwengine. Kule Wundanyi sababu ya milima na nini, pesa inayotumika kujenga shule inakuwa gharama ya juu. Lakini bado tumefanya kazi.
Okay.
Na I'm sure rekodi yangu ya Wundanyi unaifahamu.
Alright.
Asante.
Alright, maanake huko pia katika tafiti zako pia zinakuonyesha vizuri pale vile. Kwa hivyo shule umebakia nazo kuzitengeneza ni 9.
Nashukuru sana. Ni shule 9.
Takriban uko na shule ngapi katika eneo bunge la Wundanyi?
Niko na shule 86.
86.
70, 76.
76.
76.
Kwa hivyo hiyo ni both primary and secondary.
Na secondary, yes.
Kwa hivyo katika both primary and secondary hizo zingine zote ziko katika situation nzuri.
Tumeziboresha kiasi ambacho kinaridhisha, lakini bado niseme bado tunaendelea.
Ndio. Ndio.
Na vile nimekwambia kazi yangu ya ubunge inaisha mwaka ujao. Na nina uhakika wakati mimi napeana kijiti ama napeana na hand over to the next member of parliament, ambaye sijui kama itakuwa ni wewe utatuambia Mwashumbe, maanake bado watu wanakutajataja.
Akipenda Mwenyezi Mungu.
Wakati na hand over nitakuwa nimepeana ripoti ya kwamba ni wapi nimefika na ni wapi kumebaki.
Okay, safari yako ugavana 2027 mheshimiwa.
Naam.
Eneo la Taita Taveta County liko na maeneo bunge manne: Mwatate, Voi, Taveta na Wundanyi.
Manne. Naam.
Wewe tayari ushatangaza kwamba unakwenda katika kiti cha ugavana, ama kidogo are you black backsliding?
Naam. Hapana, hapana, hapana.
Kwa hivyo safari inaendelea.
Safari inaendelea.
Deputy tujue anatoka upande gani? Naibu wako ukipiga picha zako anatoka upande gani?
Unajua nimekuwa nikisikia watu wanasema deputy lazima atoke mahali fulani. Mimi niseme kwamba mimi mwenyewe bado najiuza.
Ndio.
Unajua utaanza kuongea mambo ya deputy kabla mwenyewe hujajiuza ya kutosha.
Ndio.
Na saizi niko katika mikakati ama mipango ya kujiuza. Kuna sehemu nyingi bado sijafika, Mwashumbe.
Ndio.
Na nina uhakika kitambo ifike Januari nitakuwa nimefika kila kona, kila kitongoji, kila kijiji, kila sublocation ya kaunti ya Taita Taveta.
Alright.
Nikishamaliza kuzunguka sublocation zote, wananchi wamenifahamu na wamenisikia, wamejua sera zangu. Hapo sasa ndo nitaketi kutafuta deputy. Kile nina uhakika deputy atoki Wundanyi.
Kwa hivyo tuseme kwamba ni agenda ambayo tayari bado hauko nayo katika akili yako.
Bado, bado sana.
Hakuna mtu ambaye unamwangalia kwa hivi sasa?
Niseme ukweli, unajua ukweli ni muhimu.
Ndio.
Kuna watu kadhaa wameniapproach. Wengi tu ambao wananiomba ikiwezekana niwakumbuke wakati huu ukifika.
Okay. Alright. Okay.
Lakini bado mimi nawaambia bado ni mapema, wanipe muda mpaka February.
Alright.
Maanake Januari ndo na by January nitakuwa nimemaliza mzunguko wangu wote. By January nitafanya mkutano. Nikishamaliza mzunguko nitapiga mkutano sasa mikubwa ile ambayo kueleza wananchi sasa nimemaliza round 1. Sasa nataka nifungue round 2.
Alright.
Wakati nafungua round 2 ndo nitaanza mazungumzo ya naibu.
Kwa hivyo umesema kwamba naibu hatoki Wundanyi, either atoke Mwatate, atoke Voi ama atoke Taveta.
Naam, Wundanyi tu ndo nina uhakika. Kwa hivyo kama kuna mtu Wundanyi ananisikiza anataka kuwa deputy governor wa Mwashako, naomba msamaha, haitawezekana.
Alright. Haitawezekana.
Lakini Mwatate, Voi na Taveta ni candidates wa kutoa deputy governor.
Nipatie gender, atakuwa ni female ama male according to you?
Pia bado sijafanya maamuzi.
Alright.
Unafahamu, unajua deputy governor si jina tu. Mimi naona ma deputy governor wanachaguliwa na mara nyingi wanakuwa kama flower girl.
Ndio.
Wewe nikikuuliza unajua deputy governor wa Governor Mruttu? Unamkumbuka hata kwa jina? Haukumbuki, mimi najua ukumbuki.
Ndio.
Haya, ukija deputy governor wa Mheshimiwa Samboja, utamkumbuka, lakini ukikumbuka alifanya lipi unaweza kosa kukumbuka.
Your friend.
Ukija deputy governor wa sasa anang'ang'ana sana yule mama dada yetu Christine. Anang'ang'ana sana, lakini ukiangalia mara nyingi ma deputy governor wanakuwa ni jina tu.
Okay.
Na hata mimi naambia watu hata mkikosa kutoa deputy governor sema Mwatate. Watu Mwatate wasiseme yeye ni mwanyima deputy governor. La cha mno ama cha msingi, mimi gavana nina maono gani ya Mwatate constituency?
Okay.
Mimi gavana nina maono gani ya Taveta? Mimi Mwashako gavana nina maono gani ya Voi? Hata kama hamjapata deputy governor, haimaanishi deputy governor ndio ataleta maendeleo kwa kona yako.
Okay.
Wale, wacha nikwambie kwanza, yule aliyekuwa wa serikali iliyopita alifungiwa mpaka ofisi. Sasa hata akitoka kwa kijiji chako na deputy governor amefungiwa ofisi, atakusaidia na nini?
Okay. Mheshimiwa, kabla nikuachilie, kuna chochote kwa hivi sasa maybe kinakufurahisha kimefanyika katika kaunti ya Taita Taveta? There's anything that you can say, by the way, nataka ugavana, lakini there's this thing that I'm happy kimefanyika Taita Taveta.
Kimefanywa na nani? Kimefanywa na
Na huyu ambaye yuko katika kiti kwa hivi sasa, Andrew Mwadime.
Oh, Kujaa ni rafiki yangu. Hata Wataita wenyewe watu wa Taita Taveta wanajua. Mheshimiwa Kujaa tulikuwa naye bungeni, tumekuwa marafiki, tumepiga kazi naye tukiwa bunge, na wakati akienda gavana unajua what happened. Na wananchi wakamshika wakashikwa mkono vizuri na akakuwa gavana. Na mheshimiwa, nikwambie tu ukweli, Mheshimiwa Mwadime amejaribu.
Yaani niseme tu ukweli.
Shikilia hapo.
Amejaribu kulingana na uwezo wake. Lakini kile ninachomwambia na nasema kila siku, neema ni tofauti. Neema ya Mwadime ni vile iko na vile tunaona, lakini neema kubwa inakuja mwaka ujao ndani ya Gavana Danson Mwashako.
Nikuache, najua utakuwa unaingia baina ya bunge pale vile, na mimi niendelee na kipindi.
Captain Mwashumbe, mimi nilikuwa naeleza kwamba unajua nimetangaza azma ya kuomba kiti ya ugavana kule Taita Taveta. Na ni kweli wakati tukiapisha Mheshimiwa Kujaa, mimi nilisema kwamba niliona hewa mpya ilivuma kule Taita Taveta. Na nimshukuru kwa sababu amejaribu kiwango na alichoweza.
Ndio.
Na siasa ni mashindano. Kwa hivyo haimaanishi kwamba ukikuwa kwa kiti basi mtu yote mwingine asitoe azma yake. So mimi nataka wananchi wa Taita Taveta wajue kwamba niko tayari kupiga kazi. Na vile nilivyoambia kwamba wanitume mimi niwe gavana wao, ni kwa sababu nimeona kuna changamoto nyingi pale Taita Taveta. Changamoto ambazo ukiziangazia kwa karibu, Captain Mwashumbe, ni changamoto ambazo zinahitaji tu uongozi. Na mimi najitolea kwamba nina tajriba, nina uwezo wa kuleta mabadiliko ambayo wananchi wa Taita Taveta wanahitaji. Kuna masuala hata mengine hayahitaji pesa kuongezeka. Yanahitaji tu leadership. Yanahitaji tu kunyorosha maneno. Yanahitaji kusema tu kazi ifanyike na ifanyike. Yanahitaji kuonyesha mwelekeo. Kile ambacho tunakosa Taita Taveta ni mwelekeo. Hatujui tunaenda wapi. Maanake nikikuuliza plan ama manifesto ya viongozi ama gavana aliyeko sasa ama viongozi walioko sasa wana mtazamo gani? Ni kitabu gani ambacho unaweza fungua useme tuliahidiwa hivi na hivi na hivi, this was the plan. Mambo mengi yalisemwa, lakini pengine hayakuwekwa tathmini ya kutosha. Mafikira na akili haikuwekwa ndani ya kutosha.
Okay.
Mimi nina mpango wa kubadilisha Taita Taveta.
3 ndio.
Mimi nina mpango la kwanza ambalo ninasema lazima tulishughulikie ni masuala ya afya.
Okay.
Haitakuwa ndani miaka 15 ndani ya ugatuzi bado hatupati suluhu ya masuala ya afya. Mimi Danson Mwashako, swala ambalo nitalivalia njuga la kwanza. Nataka ili niangalie hata wananchi wa Taita Taveta wanisikize na nitawaangalia kwa macho na niwaambie mimi nitasuluhisha shida ya mambo ya afya Taita Taveta. Miundo misingi, madawa na madawa nimeambia watu kuna madawa basic, madawa ya pressure, madawa ya sukari, kuna madawa painkillers. Utakosaje painkillers hospitali Mwashumbe? Utakosaje dawa ya pressure na sukari ambazo zinasumbua watu? Yaani kuna madawa ambayo yakikosekana ni hatia hata mbele ya Mwenyezi Mungu, ni dhambi hata kwa Mungu.
Kwa faida Mkenya hakuna.
Ni makosa, maanake kuna vitu ugatuzi miaka 15 hatuwezi weka Panadol kwa juzi uliona mambo ya bed sheets na nashukuru ni yule aliyetoa ile picha alisaidia sana, maana nasikia kidogo kidogo amenunua bed sheets 2 3 hapa na pale. Ile ni muhimu, acha mambo ya kuna aibu zinazoendelea ndani ya pale. La pili ile la muhimu, Mheshimiwa Captain Mwashumbe, ni masuala ya maji. Unajua watu wengi wanapiga kifua, anasema serikali imefanya mambo makubwa, tumejengewa stadium. Ni sawa, asante, tunajengewa stadium. Mimi napenda, mimi ni mchezaji mpira, napenda stadium zijengwe. Lakini bwana, ukienda kwa stadium, nataka nikitoka stadium nipate maji ya kuoga. Nataka nikienda stadium niwe na maji ya kunywa. Sasa ukinijengea stadium unajanipa maji ya kunywa, Mheshimiwa Mwashumbe, nitaishi vipi?
Okay.
Watu wanalia, watu kama kuna shida ambayo itabadilisha maisha ya watu wa Taita Taveta ni suluhisho la mambo ya maji. Lakini la tatu la msingi tena lingine ambalo lazima tuliangazie ni rasilimali ya Taita Taveta.
Okay.
Tutachunga vipi rasilimali yetu? Mwashumbe, tuseme tu kweli, mali ya Taita Taveta, mashamba, mambo ya madini yetu, mambo ya mbuga ya wanyama Tsavo, haya ni mambo lazima sisi kama viongozi, na mimi Mama Mwashako anajitolea, nitalinda mali ya watu wa Taita Taveta. Na ndio maana yake nasema, unajua mambo mengi watu wengi wanasema wewe Mheshimiwa Mwashako yeye ako upinzani tu. Mimi siko upinzani tu. Niko mahali mimi upinzani najua unaisha next year. Baada ya next year tunaingiza serikali mpya ambayo wale ambao kwa serikali sasa watakuwa upinzani kwa miaka 5. Wale wanaosema wameingia kwa serikali, wameingia kwa serikali mwisho mwisho. Kwa hivyo wanakaa kwa serikali mwaka mmoja. Lakini cha msingi tuangalie rasilimali zetu za Taita Taveta. Je, zinafaidi watu wa Taita Taveta? Haitakuwa sawa Mwashumbe kuwe wewe uko hapa Nairobi, haujui kona ya Taveta iko wapi, hujui kona ya Wundanyi iko wapi, hujui, alafu unatoka hapa umechukua title deed.
Inaonekana maoni yako yamekatika.
Haitakuwa kwamba utoke hapa uende unaenda, mtu anatoka na title deed Nairobi anaenda kutafuta shamba la kutafuta. Nataka kuhakikishia watu wa Taita Taveta, wale walioko ndani ya Taita Taveta, yule aliye na ardhi ndani ya Taita Taveta tutamchunga. Lakini wale walionyakua ardhi kinyume cha sheria lazima tudili na wao.
Okay.
Maanake unajua haitakuwa sawa watoto wetu Wakipata ardhi zote zilienda, wapate sasa kuna mpaka mpango wa kuvamia ranches. Ranches zetu zina mpango, zinapangiwa ziende, watu wanataka kuzinyakua. Mheshimiwa Mwashumbe, madini yetu faida saa hizi nikikuuliza madini ya Taita Taveta, faida ambayo inaingia kwa Taita Taveta ni gani? Lazima tuketi na hata wawekezaji tuulizane maswali mazito. Je, ni nini kinachofaida Taita Taveta? Lakini la mwisho, wafanyikazi wa kaunti na Kenya Taita Taveta nzima, heshima yetu lazima irudishwe. Hadhi ya mfanyikazi wa kaunti. Bwana, saizi ukiwa na nyumba ya rental, mtu akija kuomba nafasi nyumba, anaulizwa unafanya wapi? Ukisema unafanya kaunti, unanyimwa mpaka nyumba ya rental. Wale wafanyikazi wa kaunti wamenyimwa hadhi yao, watakani wamedharauliwa, maanake hawalipwi, elfu zao haziangaliwi. Mimi Danson Mwashako, mimi nitaangalia mambo yenu. Heshima ya mtu wa Taita Taveta, dignity of the workers of the county of Taita Taveta, dignity of Taita Taveta people, the respect that we enjoyed miaka ya mbele, wacha irudi.
Asante sana mheshimiwa, and all the best katika safari yako ya 2027.
Asante sana Captain Emmanuel Mwashumbe.
Thank you very much. Ama vipi, tumekuwa naye mheshimiwa Danson Mwashako Mwakuwona, mbunge kwa hivi sasa Wundanyi constituency, lakini anasema kwamba safari yake ya 2027 bila shaka ni kiti cha ugavana. All the best.